Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems ametoboa siri ya ushindi wa TP Mazembe juzi kuwa ni uzoefu alionao katika michuano ya kimataifa na rekodi ya mechi 17 walio nayo, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya kuweza kufahamu kwa kina. Karibu sana kupitia Dream Online TV niweze kufafanulia kwa kina kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali pamoja na ufafanuzi kuhusiana na kila alichokizungumza Aussems, pamoja na kufahamu kwa kina namna na mbinu alizozitumia TP Mazembe kuweza kufanikiwa kutinga katika hatua ya nusu finali baada ya kuweza kuondoa nyumbani kwao kule Lubumbashi kwa kuchabanga magoli 4-1. Aussems amesema ilikuwa ngumu kwao kushinda mbele ya TP Mazembe kutokana na mambo kadhaa ambayo kikosi chake ya likikosa. Ilikuwa ni juzi Jumamosi ambako ilishuhudia kikosi chake kitupwa nje ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kuchapwa na Mazembe mabao 4-1 katika mchezo wa pili wa robo finali ya finali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Aussems amezungumza na kusema kwamba kuwa ilikuwa ni vigumu kwao kushinda mechi hiyo kutokana na kukosa uzoefu wa kimataifa tofauti na ilivyo kwa Mazembe, katika pia rekodi ya upinzani wao kushindwa kufungwa katika mechi zaidi ya 17 zilizopita katika uwanja wao wa nyumbani. Ilikuwa ni mechi ngumu kwetu, tulipotea baada ya kufunga bao la kwanza tu tukashindwa kufunga tena. Wenzetu kwenye mechi hizi wao ni wakubwa na wana uzoefu zaidi yetu sisi, lakini tumejifunza na Watanzania wanatakiwa kujivunia hiki ambacho tumekifanya sisi. Unajua, isingekuwa rahisi sisi kuwafunga Mazembe tena kwao ambako wana rekodi kubwa zaidi ya kucheza mechi 17 nyumbani za ligi ya mabingwa barani Afrika na hawajapoteza. Kitu kikubwa tumejifunza ni hiki ambacho tumekipata kitatusaidia kwenye mashindano yajayo, alimaliza Aussems wakati akifanya mahojiano moja kwa moja na vyombo vya habari uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere wakati walipowasili usiku juzi, na alipoelezwa kuhusiana na wapi ambako amefeli na paka kuweza kuchabangwa ama kufungwa na wapinzani wao TP Mazembe Englebert kule Lubumbashi, ambako wenyewe waliweza kuondoa Simba Sports Club katika michuano hiyo baada ya kuweza kuwazidi mbinu na kile ambacho pia kimeweza kuendelea. Kumbukwe yote kwa yote pia Simba ameweza kupiga hatua katika hatua hii ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, ikiwa malengo yao yalikuwa ni kutinga katika hatua ya makundi na waliweza kufanikiwa, na baada ya hapo Mongosi Athmani wakaweza kutinga katika hatua ya robo finali, wakiwa wanapambana kutinga hatua ya nusu finali, ndipo wanajeshi walipoishia njiani kwa kuweza kuishia hapo. Na yote kwa yote, tukutane tena wakati mwingine katika michuano hiyo miaka ijayo ama mwaka ujao pia katika klabu bingwa barani Afrika, ambako endapo watafanikiwa kuchukua ligi kuu Tanzania bara TPL, basi watatinga tena kunako michuano hiyo katika kuitetea ama kutetea nafasi zao ambazo wanataraji na kujiwekea malengo ya tofauti na ambao walikuwa wamejiwekea. Nadhani ni wakati sasa kujiwekea malengo ya kuweza kulichukua kombe ili kuweza kufika mbali. Kama waliweza kujiwekea malengo ya kuweza kutinga hatua ya makundi na wakafika hatua ya robo finali, basi wakijiwekea malengo ya kuweza kuchukua kombe wanaweza kufika hatua ya finali. Mimi naitwa Kevin Over kutoka hapa Dream Online TV. Nikutakia wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali, lakini usisahau kusubscribe channel yetu, lakini baada ya hapo pia unabonyeza alama ya kengele kupokea taarifa zote. Acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii ama alichokisema Patrick Aussems kuhusiana na wenyewe kuweza kufungwa na TP Mazembe Englebert, sababu na yote kwa yote naamini umeyasikia, na hayo ndio yaliyokuwa sababu.